Karibu tukusogezee stori ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii, lakini hususani mambo yaliyojiri weekend hii. Weekend hii ina mambo mengi sana. Tukilianza moja moja da hili, lakini tuliangalia hili kwanza ambalo ni kubwa zaidi. Bwana, katika weekend hii Kusah ameonekana kwamba kufunga pingu za maisha na mpenzi wake ambaye walikuwa na mahusiano ya muda mrefu na hatimaye sasa wameamua kuwa mke na mume. Na hili basi limefanyika weekend hii Jumamosi, na harusi hiyo basi iliweza kuhudhuriwa na baadhi ya mashabiki zake wengi. Kama unaweza kumfahamu Kusah ni mtangazaji maarufu sana, lakini sasa hivi amekuwa akitamba sana katika kipindi kile cha ICU akiwa na Maimartha, bila kumsahau Juma Lokole. Basi weekend hii ndio ameweza kufunga pingu za maisha, na katika mshereheshaji alikuwa ni Maimartha wa Jesse. Lakini shughuli yake bwana, mastaa ni wengi sana, siwezi kumtaja mmoja baada ya mwingine, lakini katika hao mastaa ambaye ameonekana kwamba kuwa ametrend sana ni Irene Uwoya. Alionekana akiingia pale ukumbini akimwangalia, lakini mbali na hapo, kama unaweza kufahamu kwamba Irene Uwoya anapoingia sehemu ni lazima aache story fulani hivi, na yeye mara nyingi huwa mchezo wa fedha ndio anapenda kuutumia sana. Basi alionekana pale akimtunza Kusah pesa nyingi kiasi fulani hivi, ambapo watu wanakuwa wanamwangalia sana Irene, lakini pembeni yake akiwa na mpambe wake au chawa wake mwite Aristote. Yes, mambo yalikuwa ni mazuri sana, watu walifurahi, lakini kama kumuona hapo Irene Uwoya katika vazi lake la usiku akijiandaa katika hali ya kwenda ni harusi, lakini kama unavyoona Kusah na mke wake amependeza na sherehe imepambwa ikapambika. Ukweli ulio wazi, Tuty TV hatuna la kusema zaidi ya kupongeza Kusah, ndoa yako ikawa yenye baraka na mafanikio makubwa sana. Yes, tunategemea kizazi kilicho bora, kizazi kilicho bora. Kwa sasa unaitwa mume wa mtu, na Mwenyezi Mungu basi akailinde. Maneno ni mengi sana mjini, epukana nayo baba. Kwa wewe sasa wewe ni mume wa mtu. Asante kwa kufuatilia Tuty TV kwa story mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa wa kwanza kupata story zetu mbalimbali. Hii ni Tuty TV.
Kwisa na mambo hayo ndio wanaendana sasa. Kwisa hataki mambo ya kitoto kitoto. Ah, umechoka? Jamani, haya haya, jamani, jamani, oya. Oya, thank you, we love you baby girl. You are the best. Hayo sasa ndio mambo ya Kwisa. Asante. Zamani. Marafiki tulionao are the best friends. Karibu Zamani. Naomba umlete Zamani kwa heshima yake. Mlete vizuri.